Sio jambo tulikuwa tuongee ndani au? Na begi unaenda.
Hivyo wewe una akili wewe? Wewe una akili timamu kweli?
Lakini usiniolewe ni mke wa mtu. Twende mtu.
Mimi naondoka nyumbani. Yaani siwezi kabisa kukaa hapa. Yaani wewe na mjomba wako kundi lenu hili moja. Yaani wewe na mjomba wako ndio mmefanya kila jambo hadi yule mtoto apotee. Na kujua vizuri sana. Yaani wewe ni yako uwe tajiri. Sasa kama umeweza kumtoa mtoto wako kafara, utashindwa kunitoa mimi? Bora tu niondoke. Niende nyumbani huko. Kama sijui kuolewa, kama mchumba nitapata mwingine na mimi nitaenda kuwa na familia yangu na nitazaa mtoto mwingine. Mimi kukaa hapa na mimi uniue. Akisikai.
Unasemaje? Na huo ujasiri unapata wapi wa kuniambia mimi mumeo? Hivi unatambua hata sheria ya ndoa hata kidogo? Hupaswi kwenda kokote kama sio ruhusa mumeo. Umenielewa vizuri? Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Linapotokea jambo lolote la tatizo, kama kichwa chako hakiweka sawa, basi utaivunja ndoa yako. Na Waswahili wanasema mwanamke mjinga anaivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Tatizo lako wewe, haupendi kumalizia maneno. Pia haupendi kufuata ushauri wangu. Yaani kila ninachokuambia wewe unaniona mimi kama zuzu. Unadhani nitakupotosha.
Hapana ndugu yangu. Hivi unahisi wewe shemeji yako unadhani unamjua jinsi alivyo, tabia zake, mwenendo wake? Kaka, yule mwanamke sio na yaani hivi yule mwanamke sio mchawi, yaani yule zaidi ya mchawi ni jini. Si unanielewa ndugu yangu ninachokuambia?
Yaani wewe mwanangu, wewe unaishi na mila potofu kweli wewe. Hivi wewe unafikiria kweli mke wako yule anataka hatari wewe? Laiti angelikuwepo ni mke wako ni hatari, hata wewe neno usingenenepa. Angalau unavyonenepeana. Si ulikuwa mwembamba wewe? Vitu vingine angalia, mkeo sio hatari, hawezi akakudhuru. Cha msingi mimi na wewe tukae chini, sikupanga muda wako, panga nyakati zako, nikutoe nikupeleke kwa mganga.
Hivi shemeji, yule rafiki yako kashawahi kuugua uchizi ni?
Unamzungumzia Dia au?
Eh, ndio huyo huyo.
Hapo kwa ncheke. Maana kwa jinsi unavyoniambia hata sijui unamaanisha nini. Hem, nitoe katika ufafanuzi kwanza ili nijue unamaanisha nini shemeji yangu.
Hivi unaweza ukaamini alikuja nyumbani tena hajaja mikono mitupu. Alibeba vijizawadi zawadi kusudi aje kunirubuni mimi. Kilichomkuta sasa.
We.
Nimemtimua. Hey, kumbe anijui. Nimemtimua kama simjui.
Hey. Dika shakuwa chizi mapenzi. Yaani yale masuala ya kindi, movie za kina Sherikani chizi mapenzi ndio analeta yeye sasa. Shemeji mtu kama yule, light kama ndo ningekuwa mimi ananisumbua. Yule hata polisi ningempeleka. Kwa sababu Dia sasa hivi kapagawa, kashakuwa mwenda wazimu. Ulishamwambia umtaki, bado analazimisha nini? Mapenzi hayalazimishwi. Hisia hindi ya bongo hapa ukikataliwa ndo ushakataliwa.
Sijui umenielewa vizuri wewe?
Nisikilize. Tena unisikilize vizuri tu. Ya kuingia kichwani mwako, humo maana inawezekana kidogo ukajitambua. Nimeshafanya upelelezi. Nimejua kabisa kwamba mjomba wako ana chochote, ana lolote. Na sio kwamba labda ile eti mimi kunisaidia ndo kanisaidia kwamba alikuwa anamaanisha kabisa. Alikuwa ananiaminisha ili nimwamini tu, lakini bado ni vile vile mimi nachotambua wewe na mjomba wako ni kundi lenu hili moja.
Ishi hapo wewe. Leo ionekana sasa mjomba wewe muamini, si ndio maana yake? Eh? Lakini kafanya mangapi mjomba? Kajitolea mara ngapi? Umepata hata nusu ya fununu kuhusu swala zima la mtoto wako ambaye yuko hai. Huyo mjomba. Lakini pia mjomba alikufanya wewe uongei na mjomba akakufanya wewe unaongea.
Wewe nisikilize. Tena unielewe nachokimaanisha mimi. Hivi kwa sababu gani wewe unamwamini sana mjomba wako? Yaani wewe unamwamini mjomba wako kuliko hata mimi mkeo. Wewe ukikaa mjomba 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 mjomba. Hivi wewe mjomba wako kwanza amekupa nini wewe? Kiasi kwamba hata mimi uniamini. Kakaangu anajitolea, anapita kuzurura mkaka watu afanye kazi zake, si kama wewe tu. Lakini yeye ndo najua kama anamaanisha kweli. Sio wewe muda wote tumwache mjomba tumwache mjomba. Unamwachaje mjomba wako? Alafu mimi nakuelewa vipi? Eh? Mimi najua kabisa kwamba wewe na mjomba wako ni kundi lenu moja. Wewe umeshamtoa mtoto wako kafara. Sasa baba, mimi hapa sikai. Mimi siwezi nikafa. Sio mtoto wako umeshamuua, ni damu yako ile sawa, ila mimi sio damu yako, huwezi ukaniua. Umenielewa? Ni bora tu hapa mimi niondoke.
Nisikilize.
Yaani mimi hapa sikuelewi kabisa.
Hebu nisikilize. Kama unampenda mwanao na kama una chembe chembe hata kidogo za kunipenda mimi mumeo, basi naomba badilisha maamuzi ya kutaka kuondoka. Tukae sasa, tujenge baina mimi na wewe kuona jinsi gani tunaweza tukampata mtoto wetu. Tukiachana mjomba, sisi baina mimi na wewe kama wazazi, chocho kwa chocho, kona kwa kona, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, tuone tunampataje mtoto wetu kijana na tunamrudisha katika himaya yetu.
Yaani hapo sasa ndio umeongea. Yaani mimi ndio nikunategemea wewe uongee maneno kama hayo kama mume wangu. Sio unaongea mtoto kikaa mjomba mjomba mjomba. Yaani hapo ndo kidogo nitakuelewa.
Sawa.
Na sio tu unamwamini mjomba wako, mbona kakaangu muamini?
Kaka mimi namwamini sana, ndio maana nimempa jukumu hili. Umeelewa vizuri? Na hata hivyo maana alikuja nikamwambia kwamba ni jambo la tumwachie mjomba. Ila yeye sikumwambia moja kwa moja isitishe. Tuendelee kumtafuta. Twende tukajadili.
Pole moyo wangu, pole moyo wangu.
Mke wako hawezi kukuzuru kabisa.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Lakini cha muhimu na kuomba muda huo sio kunilaumu mimi. Mimi nitakaa chini nitapanga, tutapanga na unipeleke hiyo sehemu ili unisaidie ndugu yangu, nitoe katika ile janga la moto ambalo niliokupo nalo. Lile jina lake ni jini shehe wangu.
Sio jini. Sio jini tu. Umetaka mwenyewe. Mimi nilishakushauri. Usijali. Wewe angalia nyakati zako, angalia muda wako, mpigie mkeo tuweze kuchukua.
Sawa. Nini kaka Dili? Yule. Kuna nini kwa ndugu yangu? Maisha haya. Haya.
We, na mimi yani ninachosema tu hivi nakwambia shemeji, siku nyingine yule akija ninaweza nikamtokea hata na panga, nampiga hata panga la kichwa. Simpendi sasa hivi hata kumuona.
Bora hata ufanye hivyo kwa sababu ikashakuwa mwenda wazimu. Wewe shemeji yangu kabisa, mtu una rangi yako, mtu una sura mjini unaonekana shemu kama shemu. Ndio maana nilikuambia wapo watu wanayekuhitaji shemeji. Mchumba chumvi kama yule atakupa nini shemeji? Anajisumbua tu mapenzi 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 bongo. Wewe shemeji achana naye bwana. Wapo watu wanayekuhitaji, mtu unaita una rangi yako mjini. Kwa unafikiria nini sasa?
Nifikirie nini? Yaani nataka tu akome. Yule rafiki yako nataka tu akome. Simtaki, kwanza nishamsahau kama nilivyokuambia. Lakini shemeji hapa mimi sijaja kuchelewa. Naondoka.
Ah, basi poa, maana shemeji yangu nilishakumisi. Unajua nina vijikazi kazi kidogo, lakini ulivyokuja nikaona ngoja kwanza nikae chini nizungumze na shemeji yangu kwa sababu si ndio shemela lake, shemshemu lake. Poa bwana shemeji.
Haya poa, kwa heri.
Ah, poa.
Jogoo, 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 jogoo la jiji.
Yaani ushauri wako umezaa matunda kwa upande wangu. Yaani nilishamchoka yule mwanamume kila muda mjomba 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 mjomba. Hawezi kufanya kitu chochote bila mjomba wake. Lakini nilivyorudi nyumbani tu nikamwambia hapa naondoka sikai. Yaani nilikiamsha akanilailai pale akaniombaomba. Ila sasa ameniahidi kwamba kwa sasa hivi atakuwa ananisikiliza. Yaani kuhusu tu mjomba wake atampotezea kabisa, yani ataachana naye, mtoto wetu tutampambania wenyewe. Yaani nashukuru.
Safi sana. Unajua nini? Mwanamke anatakiwa ajipambanie mwenyewe. Na bila kuwa jasiri, unafeli kwenye majambo yako. Lakini mimi mwenyewe nina shida. Yaani hapa nipo nina changamoto.
Changamoto gani?
Kuhusu mume wangu. Unajua sasa hivi mume wangu simuelewi. Yaani Ami ambaye ninamjua mimi sio yule wa zamani. Ami amebadilika kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kipindi tunamtafuta kijana, nilikuwa naomba tuliingize na hili ili unichunguzie mume wangu. Yaani mimi nahisi kuna mwanamke amempata.
Hivi we mwanaume umeanza kunipanda kichwani sasa. Yaani uhuru ambao ulikuwa ukiutaka ndo huu. Uhuru ambao uliuomba kutoka kwangu nikupatie ndo huu. Yaani nimekupatia uhuru siku mbili tu tayari umeshaanza kukua kichwa. Sasa nikwambie tu kitu kimoja. Kila unapoenda, kila hatua unaoipiga mimi niko nyuma yako. Na ukitaka kwenda kinyume na mimi nitakuangamiza. Sio ni ajabu kukuua tu. Nimepoteza watu wangapi? Nimeua watu wangapi mpaka sasa? Nilipo hapa nimekula mpaka vizazi vyangu vyote. Sembuse wewe, mtu ambaye nimekujua ukubwani, tumejua na tujuju, nishindwe kukuua? Sasa naomba unisikilize. Siku nyingine ukihitaji mganga, niambie, nitakutafutia mganga wa kweli.
Mwendo wazimu mkubwa wewe.
Jogoo la Jiji.
Yaani kuhusu hilo tu, ondoa shaka. Tutamchunguza huyo na tutajua kabisa kitu gani kinachomfanya yeye asieleweke. Ataeleweka ataka kwenye mstari. Yaani kuhusu hilo, yaani unajua kabisa hilo jambo limeshakaa sawa. Sasa kama kapata mwanamke, kama kuna mambo yake anayafanya asiri siri ambayo yanamuumiza kichwa na anashindwa hata mkewe kukushirikisha, tutajua yote hayo. Sasa hata usikae kinyonge namna hiyo. Yaani wewe tulia, afu sasa nikwambie kitu ambacho kifahamu. Yaani wewe sasa hivi kuhusu kumfikiria, kumfuatilia fuatilia, kukaa kinyonge, achana nayo. Yaani hayo mambo achana nayo, yasikuumize kichwa. Mpotezee kabisa, fanya kama ukijui kinachoendelea. Yaani fanya kama wewe ya kuumizi hivi, unatakiwa uwe hivyo. Ukiwa hivyo, yeye atajua kabisa kwamba huyu sasa hivi kashanipotezea, nifuatilie. Mambo yake atafanya kwa uhuru. Ndipo wewe utapokuja kujua mapema anachokifanya. Ila ukimfuatilia, atakuwa na yeye anajilinda. Si umenielewa?
Unajua najitahidi sana lakini nashindwa. Yaani nashindwa kujizuia. Unajua mume anauma eh?
Sasa jitahidi uweze. Yaani wewe ukiweza kufanya kitu kama hicho, hata mimi katika kumfuatilia yule itakuwa rahisi.
Jogoo, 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 jogoo la jiji.
Nitajaribu. Unajua nini? Yaani sasa hivi sina amani na ndoa yangu, sina raha na ndoa yangu. Yaani ninavyohisi ndoa yangu inaenda ukingoni.
Nani tena ananipigia simu?
Mpelenge, mpelenge.
Panda, kijana msumbufu huyu jamani. Haya, Panda, kwa umeamua kuja kiaskari. Haya, sema ulikuwa unasemaje?
Naona umetuma kivuli chako ili uje kunijaribia. Afika ukijua mimi sio mtoto mdogo wa kujaribiwa jaribiwa na vitu kama vile.
Sasa hii ni vita umeianzisha. Tutarudi kule kule tulipotoka. Maana ndo unapohitaji.
Sasa Panda, mbona kitu kidogo sana hicho kimekushtua? Wewe ulitaka nifanye?
Na kama ningekuwa sina cha kukufanya, ungekuja mwenyewe. Mbona umetuma kivuli chako?
Kwa hiyo hili acha tulifanyie kazi. Pia ingawa mimi mumeo na changamoto naye, muda wote vurumai, tunagombana, tunapigana, wewe mwenyewe unaona tulitoka kupitia hapa nyuma. Sawa eh? Lakini nitajitahidi niwe mwangalifu katika hali ya kumfuatilia ili mradi kila kitu kiwe sawa. Na nakuahidi shemeji yangu, ndoa yako itarudi kama zamani, upendo wako utarudi kama zamani. Kikubwa usiache kumfuatilia Sonia, na kuomba sana, na mimi nitamfuatilia mumeo.
Sawa, hilo haina shida, limeisha.
Basi sawa, kwa sababu hapa sio mazingira mazuri. Wewe mwenyewe unajua muda wote saa yote kuna watu vijiumbea, yani watu wa mbea. So acha mimi nitangulie. Tutawasiliana. Kuanzia sasa mfuatilie Sonia, na mimi namfuatilia mumeo. Mimi naanza sasa hivi.
Panda, mbona kitu kidogo tu hicho nimekifanya umeogopa? Na nikifanya vikubwa zaidi utafanya nini?
Mimi siwezi kutishika na vitu vya kipuzi puzi kama hivyo. Kaa ukijua wewe umetoka ubavuni kwangu. Mimi ni Adamu na wewe ni Hawa. Kwa hiyo chochote naweza nikakufanya.
Ah, Panda, kwa nini unapenda kujiongopea? Wewe cha kunifanya kwa sasa huna. Na nikwambie tu kitu kimoja, mimi nimejipanga, Na kuanzia sasa hivi uniache kwanza, nina kazi naifanya. Huna cha kuongea na mimi.
Jogoo la Jiji.
Shoga yangu, yani huwezi amini. Kumbe dadako ni ana roho mbaya kiasi kile. Yaani sikumtarajia kabisa kama atakuja kuwa vile.
Shoga yangu tuache yote hayo. Dadangu alo mbaya, dadangu alo hii, yote tuache. Mimi na matatizo.
Hajaisha tu. Yapi tena hayo?
Yaishi wapi shoga yangu? Huwezi amini. Kumbe huko ni binadamu.
Ni binadamu?
Jogoo la Jiji.
Sasa nimepata wazo. Kumbe ndo maana alikuwa anakazia sana kuhusu yule kuku. Si nilikwambia yule dada yako sio bure, maana kila tukimwambia tukutafutie kuku mwingine hataki. Kumbe ana lake jambo. Maana uwezo ukasema tu kuku nimemweka alama. Hilo swala yeye ilikuwa linakuingia akilini mwenzangu.
Tilia maisha yangu. Kwa nini una shobo sana wewe na maisha yangu? Lakini
Unamaanisha nini mpenzi wangu?
usijitoe akili. Usijifanye kama una akili timamu. Wewe una akili zako timamu. Habari ya kukaa na mume wangu kumshawishi mambo ya kwenda kwa mganga sihataki. Na tena ukome. Acha kufuatilia maisha yangu, sitaki.
Hapa cha kufuata ndio ushauri nifanyeje?
Mimi cha kukushauri kwa haraka haraka. Tumtafute yule mkaka ambaye alikuwa anakutaka. Unaonaje tungembebesha huu msalaba?
Alafu kweli shoga yangu.
Jogoo la Jiji.
Basi sawa, shauri mzuri.
Tunamchukua tunamwambiaje? Akamtafuta yule mkaka ambaye alionunua kuku kwako. Akimpata yule ndio unamkubalia jibu lake, kama sivyo unamkataa. Hataweza kupinga.
Wazo zuri. Basi sawa.
Mwenzangu mimi naondoka, maana hapa nyinyi nakaa tu ndio hivyo. Namuogopa dada yako kishenzi, yani kwa alichonifanyia mimi. Hamu na hisia.
Yaani imani zako hizo mimi ndio zinanichosha. Alafu huyo wa pili yupi ambao wewe unamwamini unaona ndio yuko sahihi?
Mimi nachoona ni bora tu tuende kwa mganga au tuende kwa shehe, lakini sio kwa mjomba wako. Mimi kwa mjomba wako tu hilo jambo mimi silitaki hata kulisikia.
Mimi nafikiri hilo wazo lako tukajadili vizuri nyumbani.
Yaani bora hata hivyo umeongea neno la maana, turudi nyumbani tukashauriana. Lakini kuhusu mjomba wako, mimi sitaki kabisa kusikia. Sitaki tu.
Na kinachoumiza sasa kwa nyinyi wanawake sasa. Japo kipindi hiki cha matatizo bado maana yake ni kuhudumia na kula. Na bado nihangaike kumtafuta mtoto. Yaani ndio kinachoshaga. Ilifika muda nakumbuka kipindi kile naumwa mke wangu.
Naumwa kabisa. Unajua hata mumeo yani sijaenda hata kazini, lakini unakuja kuniambia sasa chumvi ndani hamna. Hiyo hela naitoa wapi? Twende bwana, nimekuelewa, tuondoke mke wangu.
Lakini mimi nilikuwa namwambia masuala ya uganga tu haya na ni vifaa vyetu. Unajua mafundi wengine wanajiita waganga. Sasa ndio mimi nikaa namuuliza nitafutie huyo mganga mimi tukafanye kazi.
Kelele wewe. Acha kujitia mwendawazimu. Sasa nikwambie tu, sihitaji mazoea na mume wangu. Acha mazoea na mume wangu. Shobo na mume wangu sitaki. Nitakuja kukuangamiza, utaamini.
Yaani kuanzia leo mimi nitaacha shobo, sije nikauponza mpelembe. Naomba tu nisamehe. Nisamehe.
Sasa hilo taamua wewe. Ufuatilie maisha yangu, nikuangamize au uniachie na maisha yangu ili uwe huru.
Jogoo, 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 jogoo la jiji.
Magic Sound.
Unajua nini? Kitambo kweli sijafanya mazoezi toka enzi zile, naona viungo vyangu vigumu vigumu, ila kupenda nacheza kishenzi, yani kupenda. Umefurahi au vipi?
Nimefurahi. Ila sasa unanichelewesha. Sema ulichonisimamishia hapa nini bwana? Wewe mbona mambo yako uachi?
Nisikize kitu kimoja. Kwanza mimi napenda furaha yako. Ndio maana nikikutana na wewe na kuwa mcheshi kiasi fulani, ninapenda ni ufurahi sana. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kuna ndugu yangu anapata tabu sana. Sasa, na mimi nimeona sio swala, nilikabidhi hili swala kwako wewe, nikufikishie hili swala kwako wewe. Yaani hili swala nimelipokea kwangu mimi, sasa kwangu mimi bado halijafika kwa muhusika, nikuletee husika wako wewe, ili swala lako wewe. Ami ndugu yangu kafa kaoza kwako, anataka mahusiano na wewe, muwe muna mahusiano, tena mahusiano yale ngingingi.
Maskani hapo ni vipi?
Mimi nilikuwa na salamu zako.
Salamu. Kutoka kwa nani?
Kwa Shunu.
Aha, salamu zipi?
Yaani tangu siku kwanza ambayo mmekutana pale, alikukatalia tu, sijui ndio ilikuwa aibu, sijui ndio nini, lakini ukweli wa mambo Shunu bado anakupenda.
Yaani Shunu ananipenda mimi? Hebu acha masiara bwana.
Sasa mimi kudanganya nini hapa? Ndio hivyo, Shunu anakupenda. Yaani uko nyumbani hapaliki, hapalaliki, hapanyiki. Kutwa ni jina lako. Kama mganga wako basi kamuongeze.
Amna, sasa sikia ngombe kitu. Hem, twende basi tukamuone.
Subiri, sasa mbona unaraka nini? Tulia. Mambo taratibu. Step by step. Issue ilikuwa hapo ni moja. Shunu kwa sasa matatizo. Hata mkiona na mtu aweza kuongea lugha moja.
Ana matatizo? Ana shida ipi?
Kapoteza kuku kwa dada yake. Kwa hiyo hapo nyumbani kwao kuna kisanga. Hivyo kaambiwa akitaka akae kwa amani apatikane kuku wake.
Kwa hapo shida kuku tu.
Mchongo sio kuku. Mchongo huyo mtu alomuuzia kuku.
Hivi kumbe bado unaendelea na mambo yako ya kinafiki. Yaani wewe ni mnafiki.
Unazungumza nini? Mbona sikuelewi?
Hivi wewe siku ile nimekuja nyumbani kwako, umesisitizia kabisa bwana Sonia kakusamehe, Sonia kawa na wewe, kaniambia sijui na nini. Alafu mimi ndo na vizadi vyangu mimi Sonia ananizalilisha.
Swala la wewe na Sonia. Mimi mbona Sonia alikaa na mimi chini na tukazungumza kuwa amekusamehe? Na mbona alishakusamehe na yote yameisha? Vipi leo tunaonana njiani tena unaanza kuongelea kuhusu Sonia? Mbona sikuelewi?
Hivi unanichukuliaje mimi?
Wewe unafikiria mimi ni mtoto mdogo eh? Au kwa hicho kibesi chako ambacho nakitoa umebalee juzi juzi tu unadhani mimi nitakuogopa? Sikia nikwambie kitu kimoja. Usinione mimi kimbaumbau ukanichukulia sikuwezi. Nitakuja nitakuumiza.
Unavuka mipaka. Hivi ni akili zako? Ni kitu cha muda mfupi sana. Kumbuka urafiki wangu mimi na wewe tukiwa toka wadogo mpaka leo hii. Sonia asiwe sababu ya kututenganisha mimi na wewe. Jitambue. Jitambue ndugu yangu. Unavuka mipaka. Katika siku umenivunjia heshima. Leo ndugu yangu umeamua kunivunjia heshima. Shukuru kwa hilo.
Jogoo la Jiji.
Sasa sikia nikwambie kitu. Zungumza, ongea ongea, babwaja babwaja, lakini nikwambie kitu. Huo upumbavu unanifanya mimi ndo niwe mpumbavu na nitakuwa mpumbavu zaidi ya hapa. Isitoshe, nahisi wewe unamhitaji Sonia.
Jogoo, jogoo, jogoo.
We, Ami?
Jogoo la Jiji.
Namaanisha vipi? Huyo huyo ndio Ami, namaanisha vipi? Na mahusiano na wewe. Yaani anataka muwe wapenzi na ikipitiliza zaidi muoane. Yaani nishakuweka wazi.
Wewe, Ami si shemeji yangu jamani.
Sisi wanaume tumependelewa. Tumeruhusiwa kuoa wanawake mwisho wa 4. Sio nasema yana mwanamke mmoja tunayo kwa pili, si ndio bado watatu na maliza na 4 hapo. Hapo kuna tatizo gani hapo? Ndio, usicheke ujue kama siala mimi nakwambia nature, nakwambia ukweli ujue. Mimi mtu wa masiala lakini vitu vya ukweli mimi naacha na kweli. Unielewe.
Shemeji una mbwembwe, atanipenda kweli?
Swala hilo lazima akupende. Na lazima akupende vipi? Kwa sababu mimi mwenyewe ninavyokuambia hapa nisingekufikishia swala hili bila wewe mwenyewe kufanyaje? Kutaka. Maana hili swala nalitaka A to Z.
Nimekuelewa shemeji, ila niache kidogo kwanza nifikirie, au unasemaje? Niache kidogo kwanza.
Sawa, lakini nakukubali ujue. Oya
Naye hujaacha tu makofi yako kijinga jinga.
Ah, siachi mpaka ubao tu hapo. Ndio ipo hivyo. Sasa nitaachaje? Unafikiri chizi anapona ila mimi sio chizi.
Mimi naondoka basi.
Yo, safari ya wapi?
Naenda hapo dukani.
Dukani? Basi poa.
Ah, kwa heri.
Haya, wana safari njema.
Tena ulipata tabu wangu moyo, isa mapenzi nilishindwa kula, isa kumpenda.
Amjui kwa tunaomba msaada wako mtafutie.
Yaani ndio kuniambia shida yake kuku au mnunua kuku, mbona unanichanganya?
Yaani tuseme lakini shida yake kubwa sana. Huyo aliomuuzia kuku. Maana dada yake mtaki kuku wote, anamtaka huyo huyo.
Au baridi, mimi nimekusoma. Lakini unajua mimi sihitaji niuziwe mbuzi kwenye gunia. Nahitaji nionane naye. Bwana, yaani mwenyewe ndo ananitamkie bwana, kupenda nini? Hapo mimi ndo nitaelewa.
Kwa sasa kukutana naye itakuwa vigumu. Maana kutokana na haya matatizo aliyomkuta, hata mkikutana mtoweza kuongea lugha moja. Kwa hiyo ungefanya kwanza huo mchakato, angepatikana huyo kuku, alafu mambo mengine yangeendelea.
Baridi, utafanya hivyo basi.
Poa.
Yaani mtoto kanikunjulia. Yaani hapo nyama, yaani mwendo wa kukafua tu.
Kauli unayozungumza, hujui kesho yako ipoje. Kumbuka Sonia inaniuma sana, na ndio maana nashindwa hata kuongea sana kwa kauli ulizozungumza. Ila anasema asante. Nashukuru. Asante kwa yote.
Endelea kushukuru. Na endelea kushukuru daima. Alafu isitoshe, nimekukataa. Yaani kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi.
Usaliti wa mapenzi, uchawi, ushirikina waziwazi, uzinzi na ulevi, mengi utajifunza, fuatilia. Jogoo la Jiji. Tena ulipata tabu wangu moyo, isa mapenzi nilishindwa kula, isa kumpenda saliniona koro, wenzangu ana enjoy mimi kutwa najilia. Kwanza moyo sio jiwe na sina moyo wa chuma.
Laiti kuwa angejua hiki ndicho nilichokuwa nakihitaji toka muda, hata asingekuwa hivi. Mtego wangu sasa umetiki. Sonia anarudi mikononi.
Wa chuma. Usipani vumilie chama mapenzi yanauma.
Kwa kweli sijategemea, maana nimepitia wakati mgumu sana katika mahusiano yangu. Yule mwanamke ambaye nilimthamini, nilimjali kwa kila hali na mali, lakini leo hii akaja akawa adui kwa upande wangu. Unajua nilipambana sana. Nilimlipia mali, akaja nyumbani kama mke wangu na nilimheshimu kama mke wangu, lakini akaniona mimi sina thamani kwake. Ila siamini kama na wewe unaweza ukanifanyia hivyo. Maana wewe ni mwanamke mzuri sana na unaonekana yani una upeo zaidi ya kwake yeye.
Sawa, mimi nimekupa moyo wangu, lakini naomba usije ukanifanyia kama nilivyofanyia huko nyuma.
Hapana, kuhusu hilo siwaze, kwa sababu najua sana maumivu ya mapenzi yako vipi. Maana mimi mwenyewe nimepitia ugumu ambao wewe uliupitia. Na kuomba tu kuwa na moyo wa huo, nisamini nikusamini. Unajua siku zote Waswahili wanasema ndege wa rangi moja ndio wanaruka kundi moja. Kwa hiyo mimi na imani mimi na wewe ni watu ambao tunaendana sana na wote tumepitia maumivu. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaweza kumsaliti mwenzie.
Sawa, haina shida. Na pia nakuomba kitu kimoja. Nakuomba unipende. Yaani nakuomba unipende sana.
Yaani kuhusu upendo tu kwangu mimi asilimia zote. Wala usiwaze. Kikubwa cha kuzingatia sio kuwasikiliza maneno ya watu, nisikilize mimi nini ambacho ninachokwambia.
Sawa, haina shida.
Basi sawa, nashukuru.
Ninachokuomba, yaani kwa sasa hivi tusiwe waoga na watu. Nahitaji tufanye vitu, yani watu wote wajue nini kinachoendelea. Sijui umenisikia?
Kuhusu hilo tu usihofu. Kwa nini nijifiche? Kwa nini nijiweke, yani nijifunge funge? Wewe ni mpenzi wangu, kwa hiyo lazima nitafunguka, nitafanya kile ambacho unakitaka. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo kuhusu swala hilo usiwaze. Muda wote ukinihitaji mimi nitakuwepo.
Sawa, haina shida.
Ah, poa.
Usaliti wa mapenzi, uchawi, ushirikina waziwazi, uzinzi na ulevi, mengi utajifunza, fuatilia. Jogoo la Jiji, Jogoo la Jiji, ah, jogoo la jiji, jogoo, jogoo, jogoo.
Shemu, mpaka nimekuita hapa pembeni ujue nina mazungumzo na wewe, nataka tuzungumze kidogo kama utojali. Nafahamu baada ya kuachana na D katika mahusiano, kwa sasa hivi upo huru sana. Na ndio maana nikaona basi leo hii ngoja kwanza nikae nizungumze na wewe. Ila nitangulize samahani kabla ya yote.
Haina shida. Kusikiliza shemeji.
Okay. Ukweli ni kwamba shemeji yangu, baada ya kuachana na D na kubaki kuwa huru, ningependa kuiomba hii nafasi.
Kwanza nashukuru kwa kusikia hivyo. Mbona sasa umechelewa? Maana tokea kipindi kile chote kama ungeniambia toka muda ule, labda lingewezekana hilo swala, lakini mi baada ya kunishauri ule ushauri wako ukaniambia nitafute mtu mbadala ya D, mimi nimempata mtu huyo sasa.
Sio swala, kwa sababu siku zote mapenzi ni hisia, na hisia za kweli ni zile anazozungumza mtu kutoka moyoni, kama hizi nilizokuwa nazo mimi juu yako wewe. Ukweli mtupu, nina hisia sana juu yako, na hata kama unaamua labda kuniambia kwa kunitania tu kwamba hili unajua labda nakutrick ama nipo katika utani, hapana, hii sio drama shemeji. Huu ni ukweli mtupu, nipo serious. Jaribu kuelewa hisia zangu. Mimi ni binadamu, napenda, natamani. Nimekupenda kweli na sikukutamani kama unavyofikiria.
Nimekusikia shemeji, na pia nimekuelewa, lakini ndo kama hivyo nilivyokuambia. Umechelewa shemeji, kipindi chote kile. Kwa nini usiniambie shemeji?
Ndio kama hivyo, chelewa chelewa unamkuta mwana sio wako. Ndio nishawaiwa sasa. Na hata hivyo nilikuwa tangu napika. Tutaonana baadaye. Kwa heri.
Jogoo, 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 jogoo la jiji, jogoo la jiji,
Mganga Zombe, huoni kama ni hatari hiyo?
Ni hatari kweli, ila kwa upande wangu mimi sio hatari, ila hatari kwa upande wako wewe.
Kwa hiyo unanisaidiaje?
Cha kukusaidia inabidi uwe makini sana, usizurure naye sana, kwa sababu wamefikia hatua kupajua hadi nyumbani na wamejua kwamba yule mtoto alifikia kwangu, basi inawezekana wakapeleleza wakaja kujua hata kwako.
Hilo ndio shaka kabisa ndugu yangu.
Hivi nikueleze mara ngapi mamangu ili nielewe? Unajua kiasi gani mimi nakupenda? Yaani nimetoka kijiji cha huko nimekufuata wewe tu. Yaani yote kwa ajili yako wewe. Yaani yote mimi kwa sababu nakupenda ndio maana nimekuja huku. Alafu nakuelezea bado unanidharau. Shida nini kwani?
We chizi. Wapo sae. Unanisumbua sumbua njoo njoo njoo. Labda nina maana. Nakupenda, nimetoka mbali, mimi nanusu nini? Kwanza unaweza kuishi na mimi kuniangalia? We chizi. Usinitibu mimi mchana hii.
Shunu.
jogoo la jiji, jogoo la jiji, oh jogoo, jogoo, jogoo la jiji, jogoo la jiji, jogoo la jiji.
Kwa hiyo shida si wanunua kuku tu. Siwezi nikamwacha mtoto mzuri kama yule. Eti kisa wanunua kuku. Sio kweli.
Unajua kuhusu swala la kijani, yaani kwa sasa hivi imekuwa changamoto. Tumehangaika sana mimi na mume wangu kumtafuta mtoto wetu. Hatujampata. Tumepita kila nyumba, kila chocho. Ila tumewaza, tumeona ni bora tuhangaike kiupande wa pili vile vile, kwa sababu hatuwezi kujua kitu gani kitatusaidia. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisaidie, kama kuna mtaalamu labda unamfahamu au hata ustazi, yani ambaye unajua huyu mimi anaweza akanisaidia. Nilikuwa naomba unisaidie nikutane naye ili anisaidie kumpata mtoto wangu.
Kuhusu mtaalamu yupo na ni shemeji yangu kabisa, anaitwa Mganga Zombe. Lakini yule mtaalamu kwa kumwangalia angalia, mimi naona hawezi kukusaidia swala lako.
Kwa nini asiweze kunisaidia?
Hamna, ni muonekano wake na huwa anakuja mara kwa mara nyumbani, kwa unamjua vizuri tu. Na baada ya hapo kama atakubali kukusaidia, basi ujue atakulia tu hela yako.
Kwa sababu yule mtoto nataka awe wangu mimi. Kama unavyonijua matatizo yangu, siwezi kupata mtoto. Kwa hiyo nitafanya kitu chochote juu chini ili yule mtoto awe wangu mimi, awe mlezi wangu.
Ondoa shaka ndugu yangu. Huwa sipendi kupitwa na kitu au sipendi kushindwa na kitu kirahisi rahisi. Mimi ndo mganga zombi, tena mazombi wa mazombi, na napenda kusisitizia, napenda kukwambia ukiona kitu cha tofauti kimetokea, kuwa haraka, usichelewe, fika nyumbani tujue kitu gani tunachoanzia na kitu gani tunachomalizia.
Hilo ndo shaka.
Hivi umemwita jina gani yule kijana?
Jina bado sijamuita jina.
Usichelewe bwana, si unajua naye binadamu yule, inabidi alifahamu jina lake ili.
Basi jambo lolote likitokea nakuja kukwambia.
Ah, basi sawa. Ngoja nikimbia.
Sawa.
Usisahau kumpa salamu.
Poa.
Habari zenu watazamaji wetu wa tamthilia yetu ya Jogoo la Jiji. Niko hapa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale wote mnaotufuatilia na kuhakikisha hamkosi na kazi yetu pale pindi tu inaporuka.
Kikubwa zaidi ni wewe tu mdau wangu kuingia YouTube na kusubscribe chaneli yetu ya Director Rax. Haswa haswa ni washukuru sana wale wanangu wa malibrari wanaohakikisha wanasambaza kazi yetu kila sehemu. Asanteni sana.
Ishakuwa changamoto sasa. Nitafanyaje? Ila sitokata tamaa. Nitapambana katika hali na mali ili yule mtoto awe wangu mimi. Kwa sababu yule mtoto ndo akunistiri, yule mtoto ndo akunifichia aibu yangu mimi.
Lazima niwasakanye popote pale. Lazima niwakamate. Yaani naliweza. Yaani haiwezekani nimkose mtoto mzuri kisa anunua kuku. Nikipita huku nikipita huku nishawakamata kati kwa wewe. Yaani mchongo umeisha. Haiwezekani mimi nimwache mtoto mzuri kama yule kimbaumbao. Iwe isiwe, lazima niwakamate. Hii kazi natakiwa nianze leo.
Tena ulipata tabu wangu moyo, isa mapenzi nilishindwa kula, isa kumpenda saliniona koro, wenzangu ana enjoy mimi kutwa najilia. Kwanza moyo sio jiwe na sina moyo wa chuma, usimani vumilie japo mapenzi yanauma. Kwanza moyo sio jiwe na sina moyo wa chuma, usimani vumilie japo mapenzi yanauma.
Sasa mi nikwambie kitu kimoja. Mi nitalifanyia kazi hilo swala na nikigundua mtaalamu sehemu nitakupigia simu ili nikujulishe, na ikiwezekana mi nikupeleke kabisa.
Basi sawa, nilikuwa naomba ujitahidi sana kufuatilia hilo jambo ili tujue kwamba tunafanyaje kuhusu hili. Lakini vipi naye kuhusu mume wako?
Huyo bwana.
Ndio ndugu yangu.
Nani dia? Mimi?
Ndio, nakufananisha.
Hivyo ushawahi kumuonaga mzazi mwanae anamfupisha jina anamuita eti A K, eh? Ushawahi kuonaga hivyo? Umekosea. Mimi sio D bwana.
Jina langu Abdara. Abdara.
Of course itakuwa mimi nimekukosea, lakini sawa, mimi naitwa Clovis.
Samahani kwa usumbufu.
Sasa ndugu yangu, lakini ndugu yangu, nilikuwa naomba ufahamu jambo moja. Nilikuwa na taarifa muhimu kwa upande wako juu yako wewe na Sonia. Please, nakuomba njoo tuyazungumze, tuyajenge.
Aya, ongea ulichotaka kunieleza.
Da, dunia da, ulimwengu shujaa. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Leo ndugu yangu mimi unifahamu.
Ni hapa na changamoto. Changamoto yangu nilimuuza kuku wa dada. Hata hivyo dada mwenyewe anataka kuku wake. Halafu niliomuuzia mimi simjui. Kwa hiyo kama unanipenda kweli na kunithamini, kunijali, naomba nisaidie kutafutia aliyonunua yule kuku.
Nikuondoe hofu tu mama mtu. Unajua mimi nakupenda sana. Na shida si hao wanunua kuku tu. Hiyo limeisha hilo mamangu. Yaani nikutoe hofu limeisha, sawa. Yaani mimi wao wanunua kuku mimi hawanichanganyi. Yaani nikiingia nitasakanya kama takamata nitakusanya sehemu moja. Alafu nitakwambia hey, niambie kinumula gani ambacho ulichomuuzia kuku. Sio umenisema mama mtu. Yaani upo ndani ya uwezo wangu mimi.
Panda, nilikwambia vita yangu sio ya mchezo, lakini kutaka kusikia.
Hizo ni kelele tu za chura. Asinyimi tembo kunywa maji. Na huna chochote cha kunifanya. Ulikuja siku ile kama kivuli. Leo hii tumekutana hana kwa hana, macho kwa macho, sura kwa sura.
Acha kunichekesha Panda, mimi si wa mchezo mchezo.
Habari zenu watazamaji wetu wa tamthilia yetu ya Jogoo la Jiji. Niko hapa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale wote mnaotufuatilia na kuhakikisha hamkosi na kazi yetu pale pindi tu inaporuka.
Kikubwa zaidi ni wewe tu mdau wangu kuingia YouTube na kusubscribe chaneli yetu ya Director Rax. Haswa haswa ni washukuru sana wale wanangu wa malibrari wanaohakikisha wanasambaza kazi yetu kila sehemu. Asanteni sana.
Nadhani kwamba una mahusiano mazuri sana na Sonia ambayo
Mtu ambaye yupo katika moyo wangu na yupo katika maisha yangu. Nitajitahidi ingawa kwenye swala lako itakuwa gumu kidogo.
mimi sipendi ni tatizo na ndio maana nakuforce. Sasa
Sawa, kwa hivyo nitakupenda sana.
Kweli.
Na nitazidi kukabidhi moyo wangu.
Awe.
I love you.
I love you too mama, tunajua unazidi moyo wangu kukonga hivi, tunaelewa. Mimi ngoja na chuma mtu chuma. Wewe leo unachanganya, yaani umepiga hadi kwenye moyo.
Vita hii ni kubwa, na cha kukushauri tu, hebu achana na hii vita, maana utaangukia pua. Acha kujigamba, Uwezo huo una.
Itakuwa aibu kubwa sana mimi nikipigwa na wewe. Nitachekwa na kila kiumbe chenye jinsia yangu.
Juma, yo. Peleka jagi ndani.
Nakusikiliza kitu gani? Kitu gani unachotaka mimi?
Mbona unafanya mambo ya mengi zaidi
Unataka kusema nini?
wangu, lakini haya mambo tayari tushazungumza na ukasema kuhamisha.
Sikiliza nikwambie. Nilikuvumilia mume wangu na nilikupenda sana. Ila kwenye hili nimeshinda. Hakuna cha mke wangu. Yaani hakuna cha mke wangu kabisa. Sijui unanielewa? Kama wako wa design yako, naomba kwa watafute. Hivi tuashumu mimi ningekuwa wewe, ungelizika?
Basi naomba nisamehe mimi nilipokukosea, unaniaibisha. Elewa kwa kuna majirani wanasikia mke wangu.
Acha wasikie. Lazima wasikie kwa sababu wewe huna nguvu za kiume. Sikiliza nikwambie.
Sema hivyo mke wangu.
Umeona hizi nywele? Umezigaramia kwa pesa yako. Kwa vile huna nguvu za kiume, acha wenzio wakazitumikie.
Mke wangu, please, naomba mke wangu asifikie huko.
Si unanielewa? Hakuna cha lakini na hakuna kukubaliana.
Tulishakubaliana.
Mimi kwenye hili nimeshindwa. Nimeshindwa, nimeshindwa tena, nimeshindwa tena. Hivi unaelewa nikisema neno nimeshindwa tena? Sasa baba, pambana na hali yako.
Naomba unisamehe basi.
Nishakusamehe sana, nishakuvumilia sana.
Nipo chini ya miguu yako.
Lakini kwenye hili, uwe kwenye miguu, uwe juu ya dari, kwenye hili baba, naondoka zangu. Siwezi kukuvumilia. Siwezi kumvumilia mwanaume ambaye haufanyi kazi. Tungekuwa sisi wanawake mngetuambia tasa yule mama mwanamke tasa.
Usifikie huko mke wangu.
Hakuna cha kufikia huko, ndo nishafika na sina mpango na wewe, naondoka kwetu.
Unaniaibisha ujue.
Acha nikuaibishe kwa sababu kama kuaibika ushaibika sana. Kama kukutunzia siri zako nimekutunzia sana. Si unanielewa? Kwa hiyo wewe ulipaswa kunisikiliza mimi, hata ukinikuta umeingia ndani, umenikuta ndo niko mchezoni. Baba kitulize, si unataka nikutunzie siri?
Hebu tuelewane na tuweke sawa. Kumbuka kuwa uliniahidi kuwa utanitunzia siri na nitaishi na wewe kama mke wangu.
Sasa nisikilize. Acha wenzio wakanipetipeti. Acha wenzio wanaoweza kazi na kuiweza shughuli. Sio wewe mwanaume ambaye haufanyi kazi na hauna shughuli. Sawa sawa.
Nitafanya juu chini ili mtoto awe katika mikono yangu. Nitafanya kitu chochote. Maana nimepata aibu kwa muda mrefu sana. Nimeachana na wanawake wengi kwa matatizo ambayo nilikuwa nayo. Na huyu mtoto ndo ananifichia mimi aibu yangu. Sitoruhusu hata mara moja huyu mtoto aondoke katika mikono yangu mimi. Iwe siwe.
Mjomba, dada yako yuko wapi?
Sijui,
Toka lini hayupo hapa nyumbani?
ni siku nyingi tu.
Kuna kitu gani kinachojiri hapa nyumbani mpaka dada yako asiwepo?
Dada nashiriki na Mpelembe.
Mpelembe? Mpelembe huyu ni nani?
Stori ndefu.
Tatizo liko wapi? Mpaka unasema story ndefu.
Dada na Mpelembe ni wachawi.
Ni wachawi.
Ndio.
Sasa nataka unipeleke kwa Mpelembe.
Samahani Sonia.
Sina nia mbaya ya kukusimamisha hapa kwa ubaya au kukuita nikwambie maneno mabaya. Lakini nilikuwa nataka kujua, nakuta mahusiano yako na D yanayumba. D mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. D kila anapokaa lazima kuongelee Sonia. Sasa sijajua changamoto ni nini.
Mahusiano na D hayajalega. Ila ninachojua mimi kwamba mimi na D tumeshaachana sasa hizi. Kila mtu anafanya habari zake tu.
Lakini changamoto kubwa ambayo inanipitia mimi, matatizo yote ambayo nayapata mimi katika maisha yangu, mtatuzi ni D. Kuna hali ngumu ya kimaisha ambayo naipitia, na nadhani D yeye ndo anajua jinsi gani ya kunisaidia. Ila ili D anisaidie, na yeye msaada wake mkubwa ni wewe Sonia. Naomba umsamehe D ili D anisaidie mimi kwenye maisha yangu. Naishi kama mfu, nusu ya maisha yangu yapo mikononi mwa mtu. Muda wote, saa yote anaweza kuchukua roho yangu, lakini wewe ndo msaada pekee ambao ulibakia.
Mjomba, Mpelembe ni mtu hatari.
Mtu hatari Mpelembe. Mjomba, usiwe na hofu. Mimi ndio kiboko ya watu hatari. Mimi huyo Mpelembe namtafuta. Siku tukikutana, mjomba utafurahi na show. Wala usiwe na hofu. Naomba unipeleke.
Habari zenu watazamaji wetu wa tamthilia yetu ya Jogoo la Jiji. Niko hapa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale wote mnaotufuatilia na kuhakikisha hamkosi na kazi yetu pale pindi tu inaporuka.
Kikubwa zaidi ni wewe tu mdau wangu kuingia YouTube na kusubscribe chaneli yetu ya Director Rax. Haswa haswa ni washukuru sana wale wanangu wa malibrari wanaohakikisha wanasambaza kazi yetu kila sehemu. Asanteni sana.
Kia kakangu. Iko unachokisema mimi nimekisikia. Lakini naomba uelewe hivi. Mimi sio mkombozi wa maisha ya watu. Na mimi siwezi kukitumikia iko ambacho wewe unakifikiria. Na naomba kwanza kwa sasa hivi niache, niende zangu, niendelee na maisha yangu. Na pia ukiniona tena siku nyingine usije ukanisimamisha ukaniambia habari za huyo D. Unakuheshimu na mimi naomba uniheshimu. Na naomba niende tu. Sina kingine cha kukiongezea hapo.
Huu mtihani mzito, lakini naamini nitamaliza hili tatizo juu ya Sonia na ndugu yangu, ili ndugu yangu aende kunisaidia katika tatizo langu.
Pelembe. Pelembe. Mimi ndio mkuu wa wakuu. Na kuomba uje mara moja kwa kina Janeti na mazungumzo na wewe.
Hivi ni nani anayeniita mimi? Mwenye ujasiri wa kuniita mimi? Umeniita, nimekuja. Una shida gani na mimi we mzee?
Mimi nina mazungumzo binafsi na wewe. Kwa hiyo nakuomba tuingie ndani tuje kufanya mazungumzo na wewe.
Habari zenu watazamaji wetu wa tamthilia yetu ya Jogoo la Jiji. Niko hapa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale wote mnaotufuatilia na kuhakikisha hamkosi na kazi yetu pale pindi tu inaporuka.
Kikubwa zaidi ni wewe tu mdau wangu kuingia YouTube na kusubscribe chaneli yetu ya Director Rax. Haswa haswa ni washukuru sana wale wanangu wa malibrari wanaohakikisha wanasambaza kazi yetu kila sehemu. Asanteni sana.
Bila shaka wewe ni mkewe Ami.
Ndo mimi.
Okay. Natumai mimi unifahamu. Labda nitumie fursa hii kwa kujitambulisha kabla ya yote. Kwa jina naitwa Daso. Si mkazi wa mbali wa maeneo haya, ni mkazi tu wa mtaa hapo nyuma. Ila samani kabla ya yote, mumeo nimemkuta?
Hapana, siwezi jua kwa sababu itakuwa labda kwenye mihangaiko yake, kwa mimi siwezi jua.
Kwa mimi ninavyofahamu, wanandoa lazima mlindane. Namaanisha kuwa anapokuwa mumeo ni wajibu kufahamu, na we pia unapokuwepo ni mumeo wajibu kufahamu. Sasa nashangaa mpaka saa hizi usiku ufahamu mumeo alipo.
Kwani kuna shida? Au kuna tatizo limemkuta mume wangu?
Hakuna shida, ila ni vitu vya kawaida tu. Mumeo kuna sehemu nimemuona. Tena nimemkuta anatoka ndani kwa mwanamke.
Mume wangu mimi yani?
Mumeo huyu unayemfahamu wewe.
Emkuwa serious. Mume wangu mimi namjua vizuri. Unajua namjua vizuri kabisa.
Na kilichoniuma zaidi mpaka nichukue hatua ya kuja kukuambia dada yangu, ni rafiki niliyemuona anatoka na mumeo, ni shoga yako Sonia.
Jogoo la Jiji.
Sonia anayemjua mimi?
Sonia unayemfahamu wewe huyo ndo anatoka na mumeo.
Emkuwa serious basi. Sonia mimi namjua, hawezi kufanya hivyo.
Tena wametoka kimaaba, wamekumbatiana. Dada, kuwa makini na mumeo. Usipokuwa makini, shoga yako anaweza kukulindia mumeo. Ni hilo tu dada yangu. Sawa? Nikutakia siku mwema.
Ndugu yangu wa damu, nilidhani masiara, walianzaga kuitana shemu, yakazidi masiara. Utani kama utani, mwisho siku ni hasara. Sikudhani, sikudhani kama yangekuwa yananiumiza. Yananiumiza.
Janeti, simama. Huko unakokwenda sio sehemu kuzuri hata kidogo. Kwa hiyo mimi nimekuja kukusaidia. Geuka.
Afadhali nilivyokuona. Unajua nina mapya. Yaani kiasi kwamba nikisipokuona kukwambia yananikaba koo. Bora tu nikwambie hapa nilivyokuona.
Hebu sikia kwanza Zama. Hata mimi pia kuna jambo nataka nikwambie. Tena ni jipya. Yaani la kwako wewe ni la zamani 2021, 2022. Mimi langu 2025.
Kuwa serious kwanza. Yaani naomba kwanza nikuambie. Kwanza unajua nataka nikwambie nini?
Sasa wewe unataka kuniambia nini? Wewe mwenyewe unajua mimi nataka nikwambie nini?
Sijui, lakini naomba uniache mimi nikwambie.
Okay, sawa. Ongea na mimi nataka niongee.
Yaani mimi nakaa kila siku naumiza kichwa kuhusu mume wangu, mbona kabadilika, mbona hivi, tunakaa mpaka nakufuata kabisa nichunguzie mume wangu. Unajua wewe zamani kumbe Sonia anatembea na mume wangu.
Wewe Zama, unajua hata hilo jambo mimi ndio ambalo nataka nikwambie.
Ni nani kakwambia?
Ameniambia Daso.
Daso? Kwa sababu hata mimi kaniambia huyo huyo Daso. Labda mimi nikajua labda kakwambia mtu mwingine, kumbe kakwambia Daso.
Jogoo la Jiji.
Njoo kwangu watu watano.
Habari zenu watazamaji wetu wa tamthilia yetu ya Jogoo la Jiji. Niko hapa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale wote mnaotufuatilia na kuhakikisha hamkosi na kazi yetu pale pindi tu inaporuka.
Kikubwa zaidi ni wewe tu mdau wangu kuingia YouTube na kusubscribe chaneli yetu ya Director Rax. Haswa haswa ni washukuru sana wale wanangu wa malibrari wanaohakikisha wanasambaza kazi yetu kila sehemu. Asanteni sana.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Kama kakwambia Daso, inabidi hili jambo tulichunguze kwa makini, kwa sababu yule mtu mimi namjua vizuri kabisa 1 2 Z, kwa sababu hata mahusiano yangu na isiende kayavuruga.
Sikiliza nikwambie, mimi Daso sina masiala naye, sina matani naye, na ananiheshimu na mheshimu, hawezi kunidanganya hata kidogo. Mimi siwezi kulifumbia macho hili swala. Tena mguu natoka naenda kwako kwa Sonia. Kumbe Sonia mbaya, yani naenda nyumbani kwake, naenda kumlalamikia tusameane, kumbe mwenzangu anaficha mabaya yake. Sasa nachokuambia huu mguu naenda nyumbani kwake.
Ngoja nikwambie. Zama, Zama. Zama. Huyu vipi? Hebu jaribu kunisikiliza kwanza. Daso sio mtu mzuri. We Zama. Ha, kaenda.
Jogoo la Jiji, ah, jogoo la Jiji, jogoo, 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 jogoo la Jiji.
Mbona leo tumekutana njiani na sio nyumbani? Kwema kweli?
Ni kweli Janeti, lakini mwenzako mimi nina wazo.
Wazo? Wazo gani?
Naona kwa upande wangu kazi imekuwa ngumu. Wazo langu ni kwamba nilikuwa ninaomba katika swala letu ili tumshirikishe mjomba wako, maana mjomba wako ana uwezo mkubwa kutuzidi sote sisi.
Tumshirikishe mjomba kwenye jambo gani ikiwa tuna vita mbili? Tuna vita ya panda na tuna vita ya zombi. Tunamweka katika kundi gani?
Ni kweli, lakini yeye naona angeshiriki tu kwenye vita ya panda, ila huyu zombi tutamalizana naye wenyewe.
Zama! We Zama! We Zama vipi nakuita unisikii? Una matatizo gani?
Nuru, yani hapa huwezi amini, nina sumu imenikaa rohoni kiasi kwamba nisipoitema siwezi kulala kabisa.
Kitu gani?
Huwezi amini, yani mimi nakaa naumiza kichwa, mume wangu mbona kabadilika, mbona hivi? Kumbe Sonia anatembea na mume wangu.
Habari zenu watazamaji wetu wa tamthilia yetu ya Jogoo la Jiji. Niko hapa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale wote mnaotufuatilia na kuhakikisha hamkosi na kazi yetu pale pindi tu inaporuka.
Kikubwa zaidi ni wewe tu mdau wangu kuingia YouTube na kusubscribe chaneli yetu ya Director Rax. Haswa haswa ni washukuru sana wale wanangu wa malibrari wanaohakikisha wanasambaza kazi yetu kila sehemu. Asanteni sana.
Makubwa. Kwa hiyo hizo taarifa umezipata wapi kama mume wako anatembea na Sonia?
Ameniambia Daso na tena amewakuta live kabisa macho kwa macho.
Sasa unaamini vipi?
Umeona mguu? Yaani ninapotoka hapa naondoka huko nyumbani kwake na atanikoma.
Wewe hebu tulia. Sasa mbona una hasira namna hiyo? Hasira hasara. Hivi una uhakika gani kama kweli mume wako anatembea na Sonia? Wewe umeambiwa tu.
Na ikiwezekana yule mtoto asirudi kabisa. Ina maana tutamchukua sisi na lengo letu la kutoa litakuwa pale pale.
Wasiwasi wangu sijajua mjomba kilichomleta ni nini na wala anafikiria nini sasa hivi. Maana ujio wake sijui ni wa kukaa papa au anaondoka. Maana aliondoka muda mrefu sana. Ila nitajaribu kuongea naye. Jibu atakalonipatia nitakuja kukujuza. Hakitashindikana chochote.
Sawa, jaribu kuongea naye.
Cha kuambiwa kwanza ongezea na za kwako, alafu uone hilo jambo je ulioambiwa ni kweli, lipo sahihi. Hivyo kwa mfano shoga yangu, leo umeshaambiwa kwamba Sonia anatembea na mume wako na ndio umepaniki hivyo. Je, siku ukiambiwa mimi nataka nikufanyie ubaya, si ndio shoga yetu kabisa utakufa? Ah, zama bwana. Yaani mimi shoga yangu nakuchukulia wewe unaelewa, ni muelewa vibaya sana. Yaani hiyo mambo madogo madogo kama hayo unapaniki, ulitakiwa kwanza uchunguze. Yaani vipi
Nuru, Nuru, mume anauma Nuru. Hivi chukulia ndio ungekuwa wewe, mtu amechukua mume wako ungejisikiaje?
sasa shoga yangu, mimi nakuomba kwanza tulia, punguza hasira sawa? Mimi nachotaka, mimi na wewe inabidi tuchunguze, tumchunguze huyo shemeji. Tujue je, ni kweli na mahusiano na Sonia au ni maneno tu ya watu. Ukiwa na hasira hivyo unaweza ukaenda huko ukapaniki, alafu ukiangalia sasa mambo yenyewe sio kweli. Wewe ni kama utakuwa umejizalilisha. Utaenda kuzalilika huko shoga yangu na utamdhalilisha mume wako tu.
Basi sawa, mimi naenda nyumbani.
Kwa unataka kuniambia mjomba wako kakubali kabisa kiroho safi?
Kakubali haswa. Na mjomba anamfahamu Panda kuliko tunavyomfahamu.
Unasemaje?
Kingine kilichonifurahisha, kumbe mjomba na Panda vita yao haijaanza leo. Mjomba anamjua Panda vizuri. Halafu kingine, kumbe Panda uchawi wake wote, vitisho vyake vyote kajifunza kwa mjomba. Panda kumbe kuna masharti alikosea. Uchawi aliopewa na mjomba aliutumia vibaya, ikapelekea mjomba kumzika chini ya ardhi.
Jogoo la Jiji.
Wenyewe Sonia, we Sonia. Yaani wewe mshenzi, nilikuwa nakutafuta kitambo, mpumbavu mkubwa wewe. Yaani wewe mwanamke gani sio kuwa na aibu wewe? Unaona wewe sawa kutembea na ume za watu, si ndio? Cheza na mimi usicheze na mume wangu. Tena nisikilize nikwambie. Tambua mume anauma. Alafu mimi nakaa nakuja nyumbani kwako najilizaliza nakuja kujiomba msamaha ili tuelewane na urafiki wetu. Kumbe ndo unakaa una plani kabisa mimi nitamfanya nini yule? Nitamuingiaje mume wake? Bora nisimsamehe ili utembee na mume wangu eh? Eti sinaongea na wewe. Sasa kwa hili nitaligaramikia kwa hali na mali. Sio mume wangu mimi kirahisi rahisi. Hujui nimetoka naye wapi? Tumeanzia wapi? Tunalala chini, tunalala wapi? Hujui. Mpaka leo tumekuja kupata kile kibanda. Alafu nakuja kumchukua kirahisi rahisi tu mume wangu. Mama, umeula wachuya. Upo na nikwambie hivi, ili swala sitoliacha salama. Nitafanya juu chini, nitajua nitakuangamiza vipi. Pumbavu, muone kwanza. Yaani wewe sijui nikufanye nini sijui. Yaani nilitamani nikushika ni ah! Wewe msichana wewe. Mwanamke gani una huruma wewe lakini?
Na ikiwa anajutia kwa nini hakummaliza kabisa na wala kuhakikisha mwili wake ameuzika. Na anasema ningejua ningehakikisha mwili wake na nikausambaratisha kabisa. Yaani anamaanisha angemuua kabisa asionekane katika uso wa ulimwengu.
Habari zenu watazamaji wetu wa tamthilia yetu ya Jogoo la Jiji. Niko hapa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale wote mnaotufuatilia na kuhakikisha hamkosi na kazi yetu pale pindi tu inaporuka.
Kikubwa zaidi ni wewe tu mdau wangu kuingia YouTube na kusubscribe chaneli yetu ya Director Rax. Haswa haswa ni washukuru sana wale wanangu wa malibrari wanaohakikisha wanasambaza kazi yetu kila sehemu. Asanteni sana. Kazi imeisha. Sasa hapa na amani. Na kwa furaha hii leo nitachinja kile kijogoo changu. Nitakuja kula.
Hapo ndo napokukubali mkuu wangu. Una mbambamba, una baya.
Haina shida.
Una huruma tena mimi rafiki yako? Sonia. Hivi ulifikiria mara mbili wewe?
Tena we Sonia, yaani wewe ni mpumbavu sana, mshenzi mkubwa. Tena wewe ni mbwa kumbe, yaani ni mbwa wa mwisho kabisa. Sasa nisikilize, siwezi kuvunja ndoa yangu kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Nipo tayari kuligharamikia kwa hali na mali. Mshenzi mkubwa, nakuchukia mjinga wewe. We mshenzi wewe.
Yaani nakupigia simu toka asubuhi hata upokei.
Ulikuwa una shida gani?
Tatizo lipo kwa sababu mke wako kanifata, yani kanichamba, kanisema, unajua kanitishia amani eh?
Kwa hiyo unaanzia kuhusu mke wangu?
Yeah, nawazia kwa sababu yule pale mkeo, afu isitoshe kanitishia maisha. Mimi naogopa mwenzio. Nilikuwa natamani hata tuachane yani.
Ila Sonia, kumbuka kitu kimoja. Unakumbuka ile siku uliniambia mahusiano yetu ya wazi? Kila mtu afahamu, ndio kitu ambacho kinachoendelea. Kila mtu anajua, na mimi nafurahi kwa sababu kila mtu anajua kama mimi na mpenzi. Leo hii haiwezekani mtu kidogodogo mpumbavu tu mmoja anakuja kukutishia amani, afu nawe unanyongea kweli. Sonia, nisikilize mimi mpenzi wako, kile kitu ambacho nachokwambia, kwa sababu tuliadiana vitu vingi sana. Haiwezekani leo kirahisi rahisi tu Sonia eti unaniambia eti tuachane. Swala hilo haliwezekani. Kuhusu mke wangu mimi nitajua namalizana naye vipi. Alafu yeye kipindi hiko mbona alikuwa anatembea na mume wako, alafu mimi nilikuwa mnyonge tu. Niliumia sana kipindi kile. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu yake.